Kasida ya mwisho wa ubaya aibu imewafanya majirani kuingiliana mwilini na kuanza kupigana hadi kuchaniana nguo huko Dole, wilaya Magharibi A. Bi Habiba na Bi Khadija ambao wanadaiwa kuwa ni mashoga wa kusaidiana kwa shida na raha wamepata nafasi ya kuzungumza na Riyadh TV na kutoa ya moyoni. Tumsikilize Khadija Suleiman Hussein ambaye ni mmoja wa majirani hao ambao wanadaiwa kupigana, anaye pia kueleza.
Ukweli wowote, maana huyu bibi toka kipindi nilipokuwa na mimba ya mtoto huyu wa mwanangu mnaonyonyesha alikuwa na ugomvi, yani kwa kuwa nimeenda zangu hospitali kujifungua sijamwambia, nimetoka hospitali sikwenda kumwambia, ndio bifu yenyewe ndio hilo. Na mimi pale nikapeleka ujumbe kwa watu, jamani, nikamwambia ni fulani mimi nishajifungua. Yule bibi akasema kwani hawezi kuja mwenyewe? Ikawa mimi tena ndio sikwenda pale, nikakaa kama wiki tatu ndo akaja pale akanisalimia, nikamwambia pita ndani, akasema sipiti ndani. Yule bibi akaniambia watu kama mimi mtoto namficha kisa ni yeye mkorofi. Na mimi simfichi mtoto, mimi toka mwanangu wa mwanzo, mimi na kawaida nikibeba mtoto mwanangu wa mwanzo nikitoka nje lazima nifanye nini? Nimfunike. Sijamfunika kwa sababu yake yeye, lakini yule bibi anachukulia kama namfunika kwa sababu yake yeye. Ndio kuna maneno mtaani anaongea, yule mkorofi, yule mbaya. Hasa ile kusikia yale maneno mimi nikatoka, akasema bora niende nikamuulize. Nikaenda nikamuuliza Bi Habiba, nilichokukosa ni nini? Akaniambia mimi hujanikosa chochote. Sijakukosa chochote, mbona kwa nini kuna maneno mimi nasikia mtaani na roho inaniuma? Kama nilikuwa nimekukosea wajibu ulikuwa unifuate uniambie Hadija nimesikia mbili tatu hivi hivi, tatizo ni nini? Mimi nikikuelezea, lakini so unipakazie mabaya. Baada ya kutoka hapo siku ya pili ile bibi anapakaza maneno mtaani, anasema kama mimi nimeenda kumtukana mbele ya mumewe. Na sijawahi swala hilo mimi kumtukana mbele ya mumewe, nimeenda pale kama kuomba samahani, lakini yule bibi hakutaka.
Na huyu hapa ni Bi Khadija Juma Saidi, anaeleza chanzo cha matatizo yote yaliyojitokeza hadi kufika kupigana.
Maanake ilitokeo nimelisikia kweli, lakini mie nilikuwa sipo, niko hospitali jana kwenda kuchukua hiyo karatasi. Kufika narudi, nafika pale ndo akaja pana mtoto mjana akamwambia, bibi, nikwambie kuna mtu nani Hadija kapigwa. Kapigwa na nani? Ndo akanambia. Sasa nikamwambia ndo mimi hata habari sina. Sasa yani hata sijui wala sijamtuma mtu wala sina habari nayo. Na kama kweli mimi nataka kumtuma mtu, nisende kwenda polisi. Naona nisende toka mguu wangu nikaenda polisi nikamtuma mtu ili kuja kumpiga mtu. Kama nataka lipizia ndemlipizia hapa hapa. Lakini nimechukua hatua mie nikaenda polisi. Silijui mamangu wala silitambui wala silifahamu hasa hilo. Labda kama kaandika hayo, kaandika kwa mwenyewe ridhaa ya roho yake tu. Yote hayo ndiyo, lakini na hilo kubwa ndio lililojitokezea, nikawa katika rohoni mwangu nikaumia sana sana. Lakini anavyosema yeye kama alikuwa yeye anagombana na mumewe. Ushaona? Sasa huko kugombana na mumewe alikuwa anaenda nyumba nyingine, enda kukaa sijui mwenyewe anavyosema. Tena sijui rohoni mwake alivyolipelekea. Sasa mie hapa kutoka ndo amenika naimba hiyo, la ndo akasema hiyo nyimbo, ndo akasema kama mi hakunambia mie anavyosema yeye, hakunambia mie. Nikamwambia kwa hapo itakuwa umenambia mie, manake huyo alokuzomea na hiyo kama mtapiga mafumbo sana ni tofauti swala hilo hapo.
Mmoja wa aliyeshuhudia ugomvi huo, Mwanaidi Juma, alikuwa na haya ya kueleza.
Nilipoona kabla hatujavana mwilini, ngoja niondoke niende kwa jirani nipoteze shetani. Ndio nikaona bora nije kwako. Sasa kufika hapo mimi naongea na simu na mkwe wangu, na pale kwenye mbirimbi kuna vijana wamekaa. Wale vijana wakawa wananiambia hilo kwa sababu ameusikia ule ugomvi. Hilo unaona aibu? Akamwambia mimi sioni aibu. Mimi sioni aibu. Yeye asema mimi kaja zangu. Kufika hapo sasa kumbe bebe yuko kwenye kibanda chake cha kuku, akanambia Hadija unanitukana mie, unanizomea mie, mimi sikuzomei wewe Bi Habiba. Mimi nasema na wale kula na naongea na simu na mkwe wangu. Sema tena Bi Habiba akanisogelea, aliponisogelea akanitia usuku nikadondoka. Nilipodondoka ndo mtoto mkamsikia alia, ndo nikakuiteni ili mje mchukua mtoto. Sasa kwa hiyo jengine unalo? Ah, jengine sina, mimi ndio hilo tu ndio maana tukapigana. Ah, basi wewe kaa kwako na bebe tushampeleka kwake, tena na wewe nenda zako kwako, na bibi tena nenda zake kwake, na sisi tukaingia ndani.
Balozi wa mtaa wa Dole Ndunduke Sada Omar Monde anaeleza alivyopokea taarifa kutoka kwa majirani hao ambao wote kwa pamoja walihitaji msaada kutoka kwake.
Sijui kama tangu mwanzo wana ugomvi, lakini Bi Habiba akasema mwisho wa ubaya aibu ndio ilikuwa hiyo, ndio chanzo kikubwa hapo ilipoanzia. Sasa kama mwanzo toka mwanzo walikuwa na ugomvi mimi sifahamu. Pia tu wanasemeshana vibaya na mumewe, ndipo naye akaelekea huko bondeni.
Kwa kupigana sijawaona kama walipigana, na wala sijasikia kama walikuwa wamepigana. Panga vijana wawili pia lao sijashuhudia. Nimekuja tu hapo nimekuta Hadija analia, akanionyesha alama kweli kapigwa na baadhi ya watu, wameona vijana wawili ndio walompiga pale mapanga.
Naibu Sheha wa Shehia ya Dole Zuberi Suleiman Suraga amesema taarifa hizo alizipokea kwa kila upande na kutoa maelezo ya kwenda kutoa taarifa polisi kwa ajili ya kupata fomu namba 3 ili wapate matibabu hospitali kutokana na kupata majeraha madogo.
Baadaye nikafuatilia nikaambia haya maswala yashakuwa yako polisi. Kwa hivyo polisi wanaendelea kufanya utafiti nani mgomvi na nani mkweli, lakini chanzo nafikiri mwenzangu ameshakieleza. Lakini jana ndo nikapata taarifa kutoka kwanza, kanipigia shehe, bana, kumetokezea tatizo hapo mtaani kwako, kuna mtu kafuatwa na vijana wamempiga mabapa ya panga. Wewe una taarifa hiyo? Nikamwambia mimi mpaka sasa hivi sijaona taarifa hiyo, kwa sababu mimi nilikuwa niko mjini wakati huo. Akasema basi ukirudi lifuatilie. Lakini wakati narudi njiani sina karibia kufika nyumbani kwapo, ndo akanipigia mume sasa wa huyu Bi Hadija huyu. Akanambia, bana we, kitendo nilichofanywa hapa kwa mke wangu sio kizuri. Kitendo gani? Akanambia, bana, mke wangu kafuatwa na vijana wawili ambao wana unasaba au watoto wa huyu Bi Habiba, na wamekuja kwa ajili ya kumpiga na wamempiga mabapa ya mapanga. Mimi nikamuuliza tu, una uhakika wa hilo kwamba hao ni wanawe? Ehe, kwa sababu wamesema kwamba wewe umetupigia mama yetu, kwa hivyo na sisi hatukubali kwa hilo, tumekuja kukupiga. Nikamwambia, je, wewe unavyohisi hao watu wametumwa au wenyewe tu kwa utashi wao wamekuja? Akasema nahisi kama kwamba hawa watu wametumwa, kwa sababu huyu bibi leo hayupo, naona kaondoka. Sasa inawezekana pengine kaondoka kuwapisha vijana waje wafanye hayo, naona. Nikamwambia basi sawa, mimi nitakaporudi nitajaribu kufuatilia kujua ukweli ukoje juu ya swala hili. Naona baadaye shehe akanambia, akanipigia shehe tena, vipi umefuatilia vipi? Nikamwambia bana, nilichokipata kwa upande mmoja tu, upande wa pili sijaupata. Sasa kama sijaupata upande wa pili bado siwezi kukupa maelezo yoyote. Akanambia basi fanya juu chini, hao watu waliofanya tukio hilo tuwajue, na kwa sababu nasikia wanatoka Mboriborini. Nikamwambia nitajitahidi kwa kila hali tuweze kuwajua na niweze kuyapata majina yao kama itawezekana. Lakini baadaye nikampigia simu yule mume wa huyo Bi Habiba kwamba na kumuuliza iweje sasa mkeo, swala limeshafika polisi, polisi wanafuatilia, watumwe vijana kwa kwenda kumpiga yule kule, hamuoni kwamba sasa mnaingia kwenye makosa wakati ile swala liko kwenye sheria? Akanambia hilo sisi hatujalifanya na wala mke wangu hahusiani kabisa kabisa na swala hilo, kwa sababu sisi tumekutwa jana tumeshinda hospitali Mnazi Mmoja katika matibabu ya kutafuta na stili tumekosa katika kesi hiyo hiyo ya mwanzo kupigwa na kuchaniwa nguo. Kwa hivyo sisi tunakwenda hospitali kesho Jumanne, naona, kwa sababu leo tumekosa huduma. Sasa kama kuna mtu amefanya hivyo, sisi tuko tayari kuitwa, hata msaafu tutashika kwa maelezo yake, na kama na mimi mwenyewe niko tayari kutoa msaada kwa hiyo kutafutwa huyo aliyofanya tendo hilo, lakini si kwamba wametumwa. Na kama watapatikana waulizwe walitumwa na nani na kwa nini wakafanya jambo hilo. Basi mimi nikajiridhisha kwa yale, lakini nikaja hapa katika tukio ili nimpate huyu mwanamke kwa leo asubuhi nilipokuja, lakini nikaambiwa ametoka, na yule mama kumfuata kule naye ameondoka kaenda hospitali, na huyu hapa nikaambiwa ameenda polisi. Sasa hicho ndo ambacho mimi nakielewa kwa kweli. Kwa kweli si ustaarabu wala si heshima, kwa sababu leo watu wazima na hasa ukilingana, huyu mmoja ni sawa huyu alopambana naye mamake. Mamake kabisa anaweza akamzaa. Sasa mambo kama yale hadharani nakuwa sio vizuri hata kidogo.